Mambo
Poa, vipi?
samani, kwa jina naitwa Ydon kutoka Tweet Company Limited, na leo nipo na dawa hapa aina hizi hapa mbili. Kuna hii hapa lotion pamoja na hii hapa dawa ya fungus. Hii lotion inamfaa mwanamke pamoja na mwanaume, ni lotion nzuri kabisa. Hii dada yangu, ukienda pharmacy utauziwa shilingi 5,000, lakini mimi nitakupa bei ya ofa kabisa. Leo nitakuuzia kwa shilingi 2,000. Tazama. Vivyo hivyo pamoja na hii ya fungus, itazame. Hiyo nayo ni dawa ya fungus, dawa nzuri kabisa. Kwanza kabisa hii ya fungus inasaidia katika fungus wale wa miguuni pamoja na wale wa sehemu za siri almaarufu kama candida. Hii itaenda kutibu. Hii nayo inauza shilingi 5,000 ukienda pharmacy, lakini mimi leo nitakupa bei ya ofa kabisa, nitakuuzia kwa shilingi 2,000.
Ah, okay.
Zote mbili nipatie 4,000.
Sawa kakangu, asante.
Hata 3,000 zote mbili nitakupatia.
Hamna kakangu, sijali, asante.
Kwa hiyo hauhitaji.
Ah, siku nyingine nitakuungisha, asante.
Sawa, lakini na imani wakati mwingine utaniungisha.
Nikijaliwa pesa tukikutana nitakuungisha.
Sawa, baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya. Inshallah baadaye.
He, wewe tena?
Samahani dada, nilisahau dawa nyingine nzuri sana hii hapa. Hii ni Vicks, unaweza ukaitazama. Hii ni Vicks nzuri sana, Vicks ambayo utaweza kuitumia kwa matatizo ya mafua pamoja na maumivu ya kichwa. Unapokuwa na matatizo ya mafua, basi unapaka katika juu ya pua yako na mafua yanaisha hapo hapo. Lakini kama una tatizo la kichwa kuuma, basi utapaka katika paji la uso na maumivu yataisha papo hapo. Ni dawa nzuri sana, unaweza ukaitazama. Tazama dadangu, sio hata bei kubwa.
Ah, asante kakangu. Mi sina uhitaji na dawa. Hakuna kinachonisibu kuweza kutumia hizo dawa zako. Nakushukuru.
Inshallah baadaye.
He, umenifuata hadi huku.
Samahani dada, leo nimekuja kitofauti kabisa. Leo nimekuja na kila aina ya bidhaa. Ukiwa na shida ya figo, miguu kuwaka moto, fangasi za miguuni, kila aina ya ugonjwa, hapa nina tiba yake. Na hii umeiona, chango la uzazi. Tiba zote hapa mimi ninazo. Haya, niambie sasa unataka dawa gani?
Hivi wewe mara zote ulizonifuata, nishakwambia sihitaji hizo dawa.
Dada, wewe ni mtu aina gani? Matatizo yote nilokutajia huna hata shida moja? Una shida gani dada? Ujue nyinyi ndio mnasababisha mpaka sisi tunafanya mambo ambayo hayafai katika jamii. Haya dada, niambie unanunua ama ununui?
Kwa hiyo unataka kunipiga au?
Habari blaza.
Salama au vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema. E bwana, huyu ni mkeo?
Pana bwana, huyu ni demu wangu tu amekuja kunitembelea.
Ah, basi vizuri. Leo niko na kijiti mujarab kabisa.
Niko na hii hapa wanaita kisungula. Umeziona hizi blaza? Hebu tazama.
Ah, yenyewe hii.
Hizo uhakika blaza. Umeona hizo dawa? Hizo Kongo utapata kwa shilingi 70,000. Lakini leo nitakupa bei ya ofa. Nitakuuzia kwa shilingi 3,000. Lengo langu mkomoe huyu dada.
Si ni uhakika zinafanya kazi lakini?
Lengo langu mkomoe huyu dada.
Basi haina tabu, haya mambo madogo sana. Hela hii hapa. Hebu hakikisha kama ni yenyewe.
Lengo langu mkomoe.
He? Kwa hiyo umechukua unataka kunikomoa au?
Dada, calm down. Leo niko na dawa hatari kabisa hii, inaitwa Kalunde. Naomba uishike uitazame. Umeona hiyo dawa dada? Yule jamaa unamfanya anakuwa taila wako. Kila unachokisema atakusikiliza. Unamfunga mdomo blaza pale. Kila ukitakacho atakupatia. Ukitaka kiasi chochote cha fedha mwambie atakupatia.
Kwa hiyo kila anachokitaka ananisikiza anakuwa taila.
Uhakika. Hiyo atakupa na hela.
Ndio unauza shilingi ngapi?
Uhakika. Hiyo dawa nauza shilingi 10,000.
Kakaangu, kidogo hivi nipunguzie basi.
Haipungui. Bei yake shilingi 10,000. Haipungui. Unataka chukua, utaki acha.
Basi naomba kakaangu.
Hayo ndo maneno.
Kwa hiyo nikitumia anakuwa taila zezeta.
Unafanya unavyotaka dada.
Ka, wewe mwanamke, unataka kunifanya mimi zezeta mpuzi nini wewe?
Na unataka kunikomoa? Shenzi nini?
Haya jamani, nilikuwepo wakati mwingine. Kikubwa biashara yangu imetoka.
Twende.